Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana. Karibu katika kipindi cha Pambazuko, kipindi ambacho kinakujia kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa asubuhi, kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba sote kwa pamoja tunaianza siku na Bwana. Ni kweli usiopingika ya kwamba maisha yetu yanahitaji dira kutoka kwake huyu Mungu ambaye ametupendelea na kutupa nafasi ya kuiona siku hii ya leo. Na dira yenyewe hutoka katika neno lake. Lakini zaidi ya yote haya maisha at least nimechunguza na nikaja na wazo ama nikaja na jibu ya kwamba haya maisha hatuyawezi peke yetu. Why nimesema hivyo ni kwa sababu yupo Mungu juu mbinguni ambaye anao uwezo wa kutusaidia, anao uwezo wa kutuongoza. Ni sisi tu kumwamini na kumkabidhi yeye usukani wa maisha yetu, kwamba akapate kutuongoza sasa na mapenzi yake. Watu wote waliofanya hivyo siku zote huwa wanafanikiwa, na hata wakipita katika majaribu siku zote huwa wanayashinda. Daudi anasema vizuri, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yupo pamoja nami, gongo lake na fimbo vyake vyaniongoza. Ya kwamba ndiyo, kwa kuwa tuko duniani tutapitia changamoto, tutapitia shida mbalimbali, tutapitia magonjwa, lakini Bwana atatuongoza, Bwana atatushindia, Bwana atatupigania hata katika nyakati hizo. So kupitia maombi, kupitia ibada kama hizi, inakutia nguvu, unajipatia uweza wa kuweza kusustain katika hizo changamoto na mambo mbalimbali ambayo unaweza kuyapitia ukiwa hapa duniani. Anyway, naizungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji na mwanzilishi wa makanisa ya The Eagles House. Kwa sasa makao yetu makuu yako hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Unaweza kuwasiliana na mimi kupitia nambari yangu ya simu ya 0760 60 2255. Nitarudia 0760 60 2255. Kusudi la kukupatia namba hiyo ni pale utakapohitaji maombi, pale utakapohitaji ushauri na ukadhani ya kwamba ungetamani kuzungumza na mimi, basi namba hiyo inakufaa na ndio lengo haswa la kuweza kukupatia. Lakini kama ungetamani kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, tafadhali fanya hivyo kupitia jina langu la Gadiel Mpungu. Utanipata kwenye mitandao yote ya kijamii. Na please ukifika huko follow, na ukiingia YouTube ukiniangalia Gadiel Mpungu, tafadhali subscribe katika hiyo channel ili uweze kujifunza kupitia vitabu au kupitia videos mbalimbali ambazo nimekuandalia wewe ndugu yangu kwa ajili ya kila siku. Kuna mafundisho mengi mengi mengi, including ibada hizi za asubuhi huwa naziweka pia pale purposely ili uweze kubarikiwa na kujifunza kitu pia. Anyway, siku hii ya leo ningetamani nikupatie siri ya mafanikio. Ndio somo langu nimeliita siri ya mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu katika safari ya ibada hii ya leo nitakupatia jambo kubwa ambalo ukilielewa, ukiliamini, ukaliishi kwa uaminifu, lita transform your life 100%. Jambo hili si kwamba ni geni sana kwako, si kwamba hujalisikia likifundishwa. Kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba ukawa umelisikia likifundishwa, lakini labda hujapata nafasi ama uwezo kulielewa sawa na vile ambavyo namuomba Roho Mtakatifu akusaidie upate kulielewa zaidi na kulielewa vizuri. So tegea sikio lako, kwa maana tuna dakika chache sana za mimi kukudadavulia siri hii ambayo itabadilisha maisha yako kwa namna ya ajabu. So hebu tusome kitabu cha Wakorinto wa pili mlango 9 mstari wa 7.
Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 7, ambapo inasema kila mtu na atoe kama alivyoamua moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha. Kila mtu na atoe kama alivyoamua moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha. Twende Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Tarudia, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, asante kwa zawadi ya uhai, asante kwa siku nyingine mpya, asante kwa ibada ya leo. Tafadhali mruhusu Roho wako Mtakatifu ili aweze kusema na sisi, anitumie kama chombo kufikisha ujumbe huu. Wacha watoto wako wakapate kuielewa siri hii. Wacha watoto wako wakapate kujua jambo hili ambalo nasukumu moyoni kuwafundisha, jambo ambalo naamini itaenda kubadilisha maisha yao kwa namna ya tofauti. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Asubuhi hii ya leo natamani sana tuweze kujifunza habari hizi za utoaji, huku nikiamini ya kwamba ndiyo siri kubwa inayowatofautisha wale wanaofanikiwa kiuchumi na wale wasiofanikiwa, haswa wale ambao wanatii na kuifuata sheria ya Mungu. Ni ukweli usiopingika ya kwamba ni Mungu ndiye anayetupatia fedha, ni Mungu ndiye anayetubariki, ni Mungu ndiye aliyekupatia hiyo kazi, ni Mungu ndiye aliyekupatia mtaji wa hiyo biashara ambayo sasa hivi ina flourish vile ambavyo ina flourish. Alikupatia makusudi ili uweze kusustain your life. Lakini another reason why alikupatia ni kwa sababu alijua ukisha kuisha kuipata fedha ile, cha kwanza utatoa sadaka, sadaka ambayo itaenda katika nyumba yake na kufanya kazi yake, while wewe ukiwa umebakiwa na the rest of the money kuweza kusustain mambo ya husuyo nyumba yako. Nitarudia, Mungu alikupatia fedha, alikupatia kazi au biashara inakupatia fedha ili unapoipata fedha ile, kwanza ukate certain amount iende kufanya kazi katika nyumba yake, na ile nyingine inayobaki yote iweze kuwa yako na itakayoendesha maisha yako sawa na vile ambavyo ungetamani. Ukweli huu watu wengi huwa hawaujui, na wengine walichagua kutotaka kujifunza haswa kuhusu hilo. Na nitakuwa mchoyo wa baraka kama sitokufundisha habari hizi, kwa sababu Mungu alivyoiumba dunia na alivyotengeneza mambo haya ya kiroho, aliweka pia mfumo wa wewe kubarikiwa. Na mfumo huu wa wewe kubarikiwa unaenda moja kwa moja na kujihusianisha na suala la utoaji. Watu ambao wanaujua mfumo huu wa mafanikio, hata usipowaombea wanabarikiwaga tu. Hata wasipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanabarikiwaga tu. No wonder Unakutana na wale watu wa upande mwingine wenye imani ile nyingine, wanabarikiwa sana. Among matajiri wakubwa hapa Tanzania ni pamoja na wale watu wengine wa upande mwingine. Chunguza siri yao. Huwa wale wanatoa kila Ijumaa, huwa wale wanawasaidia mayatima wengi, wagonjwa wengi, wanawasaidia kwa kadri wawezavyo. Wamama wanatoa kwa kadri wawezavyo, wanajenga nyumba za ibada. Why they do that? Ni kwa sababu wanajua kuna siri katika utoaji. Kanisani jambo hili mara nyingi tukiliongea linakuwa na kaukakasi kidogo, jambo ambalo limewapelekea hata wachungaji kunyamazia kutolisema, huku wakidhani ya kwamba unapolisema unaonekana ni kana kwamba una tamaa, unajaribu kujipigia debe, without knowing ya kwamba tusipowafundisha ninyi kwa namna moja ama nyingine tunawanyima sababu ya kubarikiwa, kwa sababu kwenye Biblia yako kuna sehemu inasema nijaribuni kwa sadaka, muone kana kwamba sinto wabariki. Nijaribuni kwa matoleo yenu muone kama sinto wabariki. So ninapofundisha habari hizi, I'm aware ya kwamba nina uwezo wa kuwa labda nimetrigger your feelings na ukaanza kusema kwamba ai, kweli leo mchungaji sasa ametufundisha tu kuhusu mambo ya hela kweli. Leo mchungaji anataka kutuambia tu tutoe sadaka leo. Kweli jamani, hawana jipigia debe. No, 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 no. I'm not doing that. I'm just sharing this message ili uweze kujua ukweli ambao unapaswa kujua wewe kama mcha Mungu. Sasa inawezekana ukawa unajiuliza kwa nini watu hutoa ama kwa nini tunapaswa kuanza tabia ya kutoa. Cha kwanza, tunatoa kwa sababu ya shukurani kwa Mungu. Ni ukweli ya kwamba vyote tulivyo navyo ni Mungu ametubariki, right? Magari mazuri, afya njema, kazi nzuri, biashara nzuri, ni Mungu ndo ametubariki nayo. Sasa sadaka ni njia ya kumrudishia yeye sehemu ya baraka alizokupatia. Unapotoa unamwonyesha Mungu kwamba nina acknowledge ya kwamba hizi baraka, haya maisha, hii fedha imetoka kwako. Ni wewe ndiye uliyeniletea. No wonder sio mtu mwingine amepata kile ambacho nimepata. So for that reason unatoa kumrudishia yeye kama shukrani. So hiyo ndio la kwanza. Namba la pili, tunatoa kwa sababu ya kutii neno la Mungu. Mungu ametutaka sisi tuwe watu wa utoaji, na unapotoa hiyo ni ishara ya kwamba una imani na unatii neno lile ambalo amekuagiza, kama yale mawili ambayo tumeyasoma. So tunapotoa tunaonyesha ya kwamba tunatambua kuna ukweli katika neno lile, tunatambua na kutii ya kwamba mali yote ni ya Mungu. So tunapaswa kurudisha sehemu sawa na neno lake linavyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoacha kutoa means haulitii neno la Mungu na hauonyeshi imani ya kwamba unajua aliyekupatia ni yeye. Jambo la tatu, tunatoa kwa sababu ya kuwasaidia wengine, na kwamba sadaka zetu tunawasaidia watu walio na mahitaji, na hii sehemu ya huduma yetu kama Wakristo ni sehemu ya huduma yetu. Na hapo ndipo wakati mwingine watu hujikanganya ya kwamba it is okay kuwasaidia watu wenye uhitaji, Lakini unapotoa sadaka yako kanisani, unapotoa sadaka yako kwenye huduma, wao kuna sehemu Biblia imeagiza ndo anaweza kudetermine kwamba kiasi fulani tuwapelekee wale mayatima, kiasi fulani tuwapelekee wale watu fulani. Kuna namna shetani amepindisha pindisha hapo ya kwamba watu wengi wanasema mimi sitoi kanisani sadaka kwa sababu sijui nani anakula, ni bora niwapelekee mayatima. Yes, it is good to do that, kuwapelekea mayatima, lakini sadaka kutoa kanisani ama kutoa pale unapokula kiroho ni must. Alafu wao kazi yao sasa, kwa sababu wanaishi katika jamii, wanajua ni nani anahitaji. Sasa wao kazi yao ni kwenda kuchukua ile sehemu ya sadaka kuipeleka kwa wale wenye uhitaji. Bwana Yesu apewe sifa. So hayo ni mambo matatu ama sababu tatu za kwa nini tunatoa. Hizo ni sababu tatu za muhimu ambazo mtu akikuuliza kwa nini tunatoa, you have to remember them. Na nataka kukupatia sasa aina tatu ya sadaka ili uweze kuelewa. Zipo nyingi, lakini kuna aina tatu muhimu ambazo unapaswa kuzijua wewe kama Mkristo ili usikose baraka zako, ili umpendeze huyu Mungu. Ya kwanza ni sadaka ya malimbuko. Malimbuko ni ile sadaka yako ya kwanza kabisa inayotokana na fedha ya kwanza inayoingia kwako. So for instance, tumeanza mwaka. Unapoanza mwaka unapata mshahara labda wa kwanza wa mwezi, kama unalipwa kwa mwezi. Ile pesa yote ya mshahara wa kwanza wa mwezi ule inapaswa kuwa malimbuko. Unaichukua, unamtolea Mungu. Au unafanya kazi kwenye zile nchi ambazo wanalipwa kila baada ya wiki mbili. Ile pesa yote ya wiki mbili zile za kwanza, ule mshahara wako wa kwanza, unautoa ule, unaufanya kuwa malimbuko. Umelima mathalan, una shamba lako la eka 10. Leo kwa mara ya kwanza umeanza mchakato wa kuvuna, na kwa siku nzima ya leo umeweza kuvuna heka moja. Yale mahindi, yale maharage ya heka moja au yale mazao ya heka moja yote yanapaswa kwenda kwa Bwana kama sadaka ya malimbuko. So unaweza ukaamua kuyauza kisha ukapeleka kama fedha, ama ukapeleka kanisani straight, alafu mtumishi wa Mungu akayauza ama akatafuta namna ya kuweza kutumia kanisani, lakini wewe unakuwa ushatimiza jambo lako na Bwana ambalo ni kutoa kile kilicho cha kwanza. Sadaka ya pili, kuhusiana na hiyo ya malimbuko, sadaka ya pili ni ya fungu la 10. 10% ya kila ambacho unaingiza. So kama kwa mshahara wako unapewa kwa mwezi, 10% unapaswa kuitoa kwa Mungu. 90 ni ya kwako. Biblia inasema unapotoa fungu la 10 unajifungulia milango ya baraka. Ni kama unakuwa umemtrigger Mungu na kumpa reason ya yeye kukubariki. Unampa sababu ya yeye kukubariki. Okay? Na anasema nitamzuia yule alaye. Si tu atakubariki, bali kwa sababu ya sadaka ile atamfanya hata shetani asilete vitu ambavyo vitakufanya pesa yako ipotee hivi hivi kirahisi. Because you know, kuna wakati unapata pesa ghafla watu wanaanza kuumwa, mara ajali, mara kile, mara kile. Hiyo ndio shetani anajaribu kutafuta kula hiyo pesa. Sasa Biblia inasema atamzuia yule alaye pindi ambapo utakuwa na mazoea ya kutoa sadaka yako ya fungu la 10.
Na Mungu wetu nasema siku zote ni fair sana. Ukifanya kazi unalipa tax asilimia zaidi ya 10. Ukifanya biashara unalipa tax asilimia zaidi ya 10, but yeye anataka asilimia 10 tu. So ukiwa na milioni 1, all he need ni 100,000 tu. Hizo 9 ni za kwako, una maamuzi nayo, lakini hii moja hupaswi kuacha kuitoa, kwa sababu Biblia inasema pia ukifanya hivyo, ukiacha kuitoa ni sawa na kumuibia Mungu. Kuna sehemu anasema kwenye Biblia, watu wengi mmekuwa mkiniibia. Hamaanishi kwamba umeenda mbinguni na kuiba, hapana. Ni kwa sababu hutoe fungu la 10. Hiyo ndo siri kubwa ya mafanikio. Hiyo ndo sehemu kubwa ya neema ambayo watu wengi wanaimiss na kujiuliza kila siku, how comes sibarikiwe? Ni kwa sababu hutoe fungu la 10, unamwibia Mungu. Jambo la tatu ama sadaka ya aina ya tatu ni sadaka ya shukrani. Hii sasa haina asilimia, lakini ni vile ambavyo ukikaa chini ukitafsiri maisha yako ukayaangalia, unasema kwa mambo haya ambayo Mungu ametenda katika hii milioni ambayo tayari nimeshatoa fungu la 10 100,000, basi kwa sababu ya yale Mungu ametenda nitatoa mathalan 100,000 nyingine, au nitatoa 50,000 kumshukuru Mungu, au nitatoa 200,000 kumshukuru Mungu. Why? Kwa sababu ya yale ambayo ametenda. Ni ukweli ya kwamba wengi hawana baraka ulizonazo, hawana kazi ulizonazo, hawana mshahara ulionao. Kuna watu unajua wana elimu kuliko wewe, lakini hawana kazi nzuri kama wewe. Kwa nini Mungu amekupatia? Kwa nini usimshukuru basi? Kuna watu wana akili kuliko wewe, lakini hawana biashara nzuri kama yako. Kwa nini usimshukuru Mungu kwa matoleo yako? Kwa nini usimshukuru Mungu kwa ajili ya afya, kwa ajili ya watoto? Kuna watu wana fedha lakini hawana watoto. Wao wana watoto, wana akili, una maisha mazuri. Ukiyatafakari mambo hayo, ndio unatoa, unasindikizia shukrani zako na ile sadaka. Mungu alikuepusha na ajali, unatoa sadaka ya shukrani. Mungu amekupatia kazi mpya, unatoa sadaka ya shukrani. Kwa sababu katika mchakato wa watu wote wale wamepata wewe kazi, it's a blessing. Unatoa, unasema Mungu asante. So kwa kifupi, hizo ndizo sadaka tatu kubwa ambazo leo nimesukuma kukuambia, na ukizizingatia hizi, I'm telling you, maisha yako yatabadilika sana. Sasa utakuwa unajiuliza, unatoa wapi? Kwa kifupi, unatoa mahali ambapo unalishwa kiroho kila siku. Unatoa mahali ambapo unalishwa kiroho. Inawezekana ni kanisani pale unaposali, ama inawezekana ni katika madhabahu yoyote ambayo unaiamini na ambayo inakuhudumia kila inapoitwa leo. Usitoe kwa mhemko, usitoe tu bila kujua unaweka katika madhabahu gani, kwa sababu ilipo pesa yako ndipo ulipo roho yako. Na unapotoa inamaanisha kwamba unajiunganisha na madhabahu husika. So you better be careful ya kwamba unajiunganisha na madhabahu ipi. Lakini sifa ya sehemu unayotoa ni iwe sehemu ambayo unajifunza na unakula kiroho na kunywa kiroho kupitia madhabahu hiyo. Amini, umeelewa? Mahali popote ambapo unasikiliza neno la Mungu, unajifunza neno la Mungu kila siku, kanisa hili, huduma hii inakutoaga kila siku sehemu moja kwenda nyingine kiroho. Unasema hakika hapa ninamjua Mungu zaidi kupitia madhabahu hii. Hapo ndipo unapopaswa kutoa. Sasa inawezekana ni pale kanisani kwako, ama inawezekana ni huduma kama hii, huduma yetu ambayo kila siku unajifunza, kila siku tunaomba pamoja. Inawezekana kanisa lako liko Dar es Salaam, lakini kwa sasa uko Mwanza na hujapata kanisa ambao unasema hili hapa ni nyumbani. Hapo ndipo unapotoa. Na inawezekana fungu la 10 unalipeleka kanisani kwenu, ambapo upo, lakini unasikia kutoa malimbuko sehemu nyingine, ama unasikia kutoa sadaka ya shukrani sehemu nyingine. For instance, nimehubiri kitu hapa, kimekubariki, umejifunza, umeenda kukiapply, kikatokea. Unarudi kule katika hii madhabahu ambayo imekufundisha jambo lile. Unaambia Mungu asante kwa sababu mchungaji alinifundisha kuhusu imani. Sasa hivi naona roho yangu, kiroho changu kimepanda, imani yangu imepanda. Sadaka yangu ya shukrani hii hapa. Mungu asante kwa maana mtumishi wa Mungu Gadiel alinifundisha kuhusiana na kuwa na uvumilivu, na kwa namna moja ama nyingine naona kweli maisha yangu yamebadilika na nimeanza kuwa na uvumilivu. Sadaka yangu ya shukrani hii hapa. That is how you give. Au unasema okay, labda niko sina kanisa, siwezi nikasema labda kweli kanisa fulani ni la kwangu kwa sasa, lakini nimekuwa nikisikiliza sana ibada za huyu mtu wa Mungu, nimekuwa nikibarikiwa sana, so kuanzia sasa nitakuwa nikitoa mafungu ya 10 katika madhabahu hii ya The Eagle's House. It is okay. Lakini kabla hujafanya maamuzi hayo, lazima umuulize Mungu ya kwamba nitoe wapi. Hatutoi tu kwa sababu unapotoa unajiattach na madhabahu husika. So you have to know Mungu wa madhabahu ile ni yupi, mtumishi yule anaamini katika nini, kwa sababu ilipo pesa yako, as I said, ndipo ilipo roho yako, na una uwezo kubarikiwa sana ama kuyumba kama unatoa katika madhabahu ambayo si nzuri. Okay? So kwa kifupi, naamini nimekupatia picha nzuri ya siri hii kubwa ya mafanikio kuhusiana na matoleo. Nimekupatia sababu tatu kwa nini tunatoa. Nimekupatia aina tatu za sadaka, lakini pia nimekupatia namna ya kutoa ama wapi unastahili kuweza kutoa. Tutakapofika tamati ya kipindi hiki, tafadhali rudi nyuma kasikilize tena na tena haya niliyosema. Usisikilize mara moja. Sikiliza hii audio walau mara mbili, mara tatu. Alafu Roho Mtakatifu atakuzungumzisha na kukupatia direction ya how to give and where to give. Because I believe umeelewa kwa nini tunatoa. Kwa sababu huo ndo msingi. Ukishajua why tunatoa, it's easy. Nakumbuka kwa nini tunatoa katika hizi madhabahu. Nimekwambia ni kwa sababu Mungu wetu yuko mbinguni, huwezi kumpelekea sadaka. Hahitaji shillings, hahitaji pesa yako, lakini anahitaji fedha yako kwa ajili ya kazi yake. Ametengeneza mfumo wa kuiendesha kazi yake, na mfumo huo unahusianisha sadaka yako. So usipotoa ni unafanya kazi yake ichelewe katika kanisa lile unaosali, katika madhabahu kama hizi. Lakini unapotoa unampa sababu Mungu akubariki, kwa sababu tayari unasapoti kazi yake. So usijiulize sadaka inaenda wapi. Sadaka inabaki hapa katika hizi madhabahu, lakini wewe unabarikiwa kwa sababu Mungu anaona moyo wako ya kwamba una nia nzuri, si tu katika kuliamini neno lake, bali hata kwa ajili ya kanisa yake. Makanisa yote makubwa kwa madogo huendeshwa na sadaka. So just be comfortable kuhusiana na hili. Yote huendeshwa na sadaka. Yote. Usipotoa wewe, wanatoa wengine, na ndio maana unaona mambo mengi yanaendelea kanisani. Na whoever anatoa, huwa Mungu hamwachi. Huwa Mungu haachi kumbariki. So Mungu akusaidie sana upate kulielewa na kuliishi jambo hili. Anyway, nimemaliza na naamini kwamba Roho Mtakatifu kwa namna moja ama nyingine amekupatia uelewa huu ambao utabadilisha maisha yako. Tuombe.
Roho Mtakatifu, ninasema asante kwa sababu ya siri hii kubwa ya mafanikio katika maisha yetu. Asante kutufundisha kuhusiana na utoaji kwa mapana yake. Ni vile tu muda hautoshi, lakini naamini kwa uchache tumeweza kujua kwa nini tunatoa na aina zipi za sadaka na wapi tunastahili kutoa. Maombi yangu ni kwamba watoto wako wakaliishi neno hili, na watakapoliishi Bwana wabariki kama unavyoahidi juu ya utoaji, ya kwamba wanaotoa huwa unawabariki. Tafadhali watendee hivyo hawa watoto wako. Zaidi ya yote, Mfalme, wanaenda kazini hawa, wanaenda kwenye biashara zao, wanaenda kwenye majukumu yao ya siku hii ya leo. Kristo, naomba uende nao. Baba, naomba uwasaidie, naomba uwaongoze. Ninaomba siku hii ya leo ikawe siku ya tofauti sana kwao. Bless them, help them, washike mkono, kwa maana duniani kuna mengi. They can survive and thrive kwako tu Bwana. Hatuyawezi haya maisha peke yetu. Biashara, ndoa, familia, we can't do by ourselves. We need your help. Hatuwezi peke yetu tu. So help us, Lord. Tusaidie. We may try, but we know hatuwezi bila wewe. Wengine wana magonjwa, wengine wana shida za mahusiano, wengine wana shida za kiroho. Tusaidie sote. Wengine wanatafuta kazi as I'm talking right now. Pia hawa wapatie kazi, wasaidie. Sawa neno lako linalosema tukuite utaitika na utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Yapo makubwa na magumu ambayo hatuna majibu yake kwa kila mmoja wetu. Tusaidie Baba. Hatujui waganga wala wachawi, tunayekujua ni wewe. Tusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini kwa dhati ya moyo. Amen. May God bless you. May God bless you sana sana sana. Na ukapate kuwa na siku njema yenye baraka tele na neema zake huyu Mungu wa mbinguni. Nakupenda. Tukutane tena hapo kesho kwa ajili ya mfululizo wa vipindi vya Pambazuko. Barikiwa. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kumtolea yeye aliyetubariki na kutupatia nafasi ya kuiona siku mpya. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu tunaamini katika neno lake alilotuahidi ya kwamba tukitoa tutaziona baraka zake na tamzuia yule alaye. So, kama ungetamani kuwa mmoja kati ya wale ambao wanakwenda kuzipokea baraka zake yeye Mungu siku hii ya leo, una uwezo wa kufanya hivyo kupitia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0760602255 ama Airtel Money namba 0697438822. Na majina katika namba zote hizo mbili ni Gadiel Mpungu. Mungu akubariki sana na kuikumbuka sadaka yako.